Ikiwa wiki moja na siku kadhaa tangu matukio ya kuungua kwa moto katika shule ya sekondari Geita mara tatu mfululizo yametokea. Hii ilizua taharuki kwa wanafunzi na wazazi walio na watoto wao shuleni hapo. Chanzo hasa cha moto huu hakikujulikana bado, lakini leo tumezungumza na kamanda wa majeshi ya zimamoto Tanzania, Jenerali John Msunga, amefichua kilichokuwa kimejificha.
Sawa Bwana Lukindo, uliuliza kuhusu moto wa Geita Sekondari. Naomba nikueleze kwa kifupi kwamba moto unaweza ukawa umetokea kama ajali ya kawaida, lakini pia sababu ya moto inaweza ikawa ni hujuma. Sasa kuhusu moto wa Geita Sekondari ambayo imeungua mara ya tatu katika kipindi kifupi, moto wa Geita Sekondari ni hujuma. Pana kutokuelewana kwa hali ya juu kati ya wanafunzi wa shule ya Geita A level na O level, lakini pia na management.
Ndio.
Moto wa mara ya kwanza ulipoungua Geita Sekondari, taarifa ya uchunguzi iliweka bayana kwamba hali hii ya moto ilisababishwa na hujuma, lakini pia na mara ya pili tatizo lilikuwa ni hilo hilo. Kwa hiyo ule moto wa Geita Sekondari sio ajali wala sio bahati mbaya, bali ni hujuma inayofanywa na jamii ya Geita Sekondari, hususan wanafunzi. Tunashukuru kwamba serikali sasa imeliona hilo mpaka wamechukua hatua ya kuifunga ile shule. Nafikiri hii ni kutokana na taarifa za uchunguzi ambazo zimekuwa zikitolewa kuhusu majanga ya moto katika shule hiyo.
Na kwenye uchunguzi uliofanyika mara ya kwanza na ya uchunguzi wa awamu ya pili na ukabaini kwamba ni wanafunzi.
Ndio.
Je, kuna hatua zozote zilichukuliwa kabla ya kutokea kwa awamu ya tatu?
Of course hatua zilichukuliwa. Sisi kama wachunguzi wa moto kazi yetu ni kutoa taarifa. Tuna imani kabisa pale kuna hatua zilichukuliwa, lakini sasa zile hatua zilizochukuliwa awali naona zimeonyesha kutokukidhi. Ndio maana matukio yale yakaendelea kurudia rudia. Kama utakumbuka, sasa hivi hatua iliyochukuliwa ni kubwa zaidi. Nafikiri baada ya kuona kwamba tiba walizofanya awali hazijaweza kusaidia tatizo, lakini hili tatizo linafahamika kwa management na pia kwenye serikali ya mkoa kwa ujumla kupitia kamati yake ya ulinzi na usalama. Of course hatua za mwanzo zilikuwa ni njema, wakiwa na imani kwamba mambo yangeweza kuwa kawaida, lakini naona sasa ilishindikana. Hadi sasa shule imefungwa.
Alikuwa ni General John Msunga akitoa ripoti juu ya chanzo cha moto katika shule ya sekondari Geita. Mimi ni Alphonse Lukindo, Furaha TV.